Walipigwa na butwaa na kusalia vinywa wazi walipoambiwa kuwa mama yao alikuwa ameshazikwa. Wanawe mzee Gachuma Gachure walikuwa kwenye harakati ya kupanga mazishi ya mwenda zake, lakini baba yao mwenye umri wa miaka 93 akaamua kumzika mwenyewe. Hakuna ambaye angemwamini iwapo mhudumu wa hifadhi ya maiti Samuel Mwangi angepiga picha alipoona tukio hilo likiwa la kustaajabisha.
Sasa kukuja mimi nikamuuliza nataka kumzika siku gani, akaniambia ni siku hiyo hiyo tu ya Jumatatu tarehe 4. Sasa wakati tulifika kwa kaburi, tuliona huyu mzee nika ako na kitu anaficha. Tukamwambia, we mzee, ukitoka kwa hii kaburi lazima utapigwa picha.
Uzushi kati ya watoto wa mke wa kwanza na marehemu ambaye ndiye mke wa pili kuhusu mahali ambapo mama yao angezikwa ulizua vurugu, na Gachuma alipoona hivyo akaamua amzike mwenyewe.
Na sababu babangu ako na wanawake wawili, watoto wa mama mkubwa wakasema mamangu ati hatazikwa mahali alikuwa anaishi, wakasema atazikwa kwa shamba ingine babangu amenunua. Lakini sisi kama watoto wa mamangu tulikataa, sababu hiyo shamba iko na kesi.
Mzee Gachuma akaenda katika makaburi ya serikali na kuhifadhi nafasi ya kulipa shilingi 1,000. Akatafuta watu waliochimba shimo, naye akaenda kuchukua mwili kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Alikuwa na kibali cha kuzika mkewe, lakini akasahau kubeba sanda. Aliwafokea wahudumu hao na kuwataka wauweke mwili wa mkewe ndani ya mfuko wa maiti, kisha wautie ndani ya jeneza alilokuwa amelinunua nje ya mochari hiyo. Gachuma alielekea makaburini na kuuzika, kisha akaweka msalaba wenye herufi tatu SMG kuashiria majina ya marehemu mkewe Susan Mugure Gacheru. Waombolezaji walikuwa na mkutano nyumbani kwake, wasijue kwamba mazishi waliokuwa wakipanga tayari keshafanyika kwa siri. Siri hiyo aliitoboa siku iliyofuata kwa kumwambia mmoja wa binti zake kuwa amemzika mama yao.
Sisi kama familia hatukufurahia vyenye alifanya. Kama inawezekana, tunataka mama yangu afukuliwe na tumpumzishe kwa njia inayofaa ya heshima na kulingana na mila na tamaduni za Wakikuyu.
Sasa familia hii inaitaka serikali wasaidie waufukue mwili wa mama yao kusudi wauzike kwa njia ya heshima. Stephanie Wangari, Nipashe Wikendi.